Naam, karibu tena mtazamaji wa Bwigane TV. Tunazungumza michezo kutoka hapa Benjamin Mkapa, na hii ndi hali ya nje ya uwanja. Mashabiki wa Simba tayari wakitimiza jukumu la taifa, maana ya kupiga kura, tayari wamefika hapa Lupaso. Kama unavyoona mashabiki ni wengi. Wana Simba wamepata hamasa kubwa sana kuja katika mchezo huu. Mchezo wa leo ni mashindano ya kombe la shirikisho, Simba akimkaribisha Bravos ya Angola. Namna gani vipi mechi itakwenda kuwa dakika 90. Tunaona walembo nao wakiwa hapa wako mapema kabisa tayari na tiketi zao tayari kuingia uwanjani. Wana Simba kwa suala la kuingia uwanjani, kujaza uwanja imekuwa kama ni kawaida kwao, lakini tunaona kwa mbali basi la wapinzani kwa maana ya Bravos ya Angola tayari wakiwa wanaingia dimbani, furu kitangulia gari ya staff. Ni mashabiki wa Simba Sports Club nao wakiwa hapa wamefika. Hii ni VVIP tayari wamewasili ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Namna gani vipi mchezo utakuwa namna gani vipi? Mtani jana mashindano ya klabu bingwa amepoteza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Al Hilal, alijichukulia mabao mawili na kuondoka na alama tatu. Young Africans kupoteza mchezo akiwa nyumbani. Hii inaashiria nini? Young Africans kuanza vibaya. Licha ya Young Africans kupoteza michezo miwili ya NBC Premier League mfululizo, jana umekuwa ni mchezo wa tatu. Wana Simba wameendelea kukaa kileleni kwenye NBC Premier League. Wanasema wao kileleni kuna baridi. Na bila shaka mtazamaji, unaona hali ya hapa nje kwa Mkapa. Wana Simba tuzungumze, wanazungumza nini kuelekea mchezo huu? Furaha yao ni nini? Kama unavyoona tupate kusikia wanazungumza nini, na wamejipanga vipi, kitu gani kimewafanya wawe na hamasa kubwa hivi. Kaka, mambo vipi?
Salama sana bibi mama.
Wema.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Abubakari Ali Mdoe aka Mtata Keko, mkombozi wa ng'ambo, mwenda pole hajikoi, mjanja kutafuta mjinga wa kuhonga tupatupa kupata kuna Mungu.
Nimeshasahau.
Naitwa Bakari Ali Mdoe.
Bakari Ali Mdoe, tunaruka nayo hiyo. Tuambie, unaenda kushuhudia Simba akimkaribisha leo Bravos ya Angola. Unategemea mchezo wa namna gani?
Kwa kweli mimi nategemea mchezo mzuri na Mungu akitujalia vile vile tutashinda, ingawa mimi ni Yanga lakini leo nimevaa jezi ya Simba hii hapa kwa sababu mimi ni mzalendo.
Wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga tena kwa kumaanisha zaidi na kwa kuhakikishia kabisa mimi ni Yanga, hata jezi yangu hii hapa.
Kuna watu ni wazalendo eh?
Hii ndio iliyotoka nayo nyumbani, nilivyokuja hapa ikabidi ninunue jezi ya Simba kwa sababu tunataka kushuhudia shughuli ya Simba, lakini sio shughuli ya Simba tu, ni shughuli ya kitaifa, ukizingatia jana sisi tumetia aibu. Kama inavyojulikana kwamba siku hizi mpira wa Kitanzania umepanda daraja. Sasa kuja kupigwa zile mbili hapa nyumbani kwa kweli imekuwa ni aibu sana. Umeona?
Sasa kwa nini usingevaa uzi wa Young Africans, umevaa wa Simba au unaogopa baada ya
Nivae huu uzi wa Yanga kwa sababu itakuwa ni kutia kitumbua mchanga. Wewe kama umeamua kuwa mzalendo, kuwa mzalendo kweli kweli. Nafsi yangu na wanaonijua nashuhudia kwamba mimi ni Yanga, lakini nimeamua kuvaa uzi huu wa Simba ili wale wanaonijua ninapoambia kwamba mimi ni mzalendo waamini kwamba kweli mimi ni mzalendo. Dadangu.
Bwana, jana mmepoteza mchezo, tuambie dakika 90 upande wako zilikuwaje? Kwanza ulikuwa hapa uwanjani au uliangazia mpira nyumbani?
Mama, mimi nilikuwa uwanjani. Tena nilikuwa uwanjani na tiketi nilikata VAPC. Na hata leo nakaa VAPC. Kiukweli kabisa licha kuzungumzia dakika 90 za jana, mimi sitaki nianze kuzungumzia dakika 90 za Yanga za jana, ila nataka nianze kuzungumzia Yanga kiujumla. Kiukweli kabisa viongozi wetu wanatuzingua na wanatuzingua kweli kweli. Kama wao huu mpira wanaopeleka labda kuna yani kama kuna kasiasa ndani yake, bora wawe wawazi, kwa sababu kama unategemea makubwa na unategemea kufanya vizuri, huwezi ukamfukuza kocha katikati ya msimu. Halafu cha kushangaza na cha kusikitisha zaidi, hawajatuambia sababu za msingi za kumfukuza yule kocha. Na licha kutokuwatuambia, hata sisi wenyewe hatujui, hatujaona tatizo lake yule kocha. Lakini mimi naona hawa wanatuzunguka. Ukweli wanao, ila wanatupa pressure sisi nini washabiki, kwa sababu hata ukiangalia Yanga tunayoijua, Yanga ya Gamondi, sio Yanga iliyocheza jana. Wamecheza watu wale wale, majina yale yale, lakini walichokicheza sio kile cha Gamondi.
Tatizo iko wapi, kwa wachezaji au kocha?
Tatizo ni uongozi. Kocha anakosa gani? Wasingemuita angekuja.
Uongozi umefanya nini?
Kwa nini wamtimue kocha katikati ya msimu?
Sasa inawezekana pressure ya mechi, matokeo mlioyapata
Mama, sikiliza nikwambie, hakuna cha pressure wala nini. Yule mtu hajawahi kupoteza game zaidi ya zile tatu kama sikosei. Sasa kwa game tatu huwezi ukamfukuza mtu kwa ajili ya kupoteza game mbili nadhani, game mbili. Zile tatu mbili mfululizo sawa.
mbili mfululizo, na hata kama ukiangalia za nyuma alikuwa anapata ushindi wa moja moja ulidhishi.
Ushindi wa moja moja haulizishi kwa sababu wachezaji wamechoka. Wao wangekuwa wajanja, wangebadilisha, wangesubiria wabadilishe wachezaji, sio kocha. Wangemwacha kocha akabaki ule ule akaendelea kuhamasisha kama anavyohamasisha, hata moja ingetutosha kushinda jana. Shida ni pointi 3.
Sasa una imani na Said Ramovic?
Sina imani na Said Ramovic wala sina imani na Yanga na uongozi wa Yanga siku hizi, kwa sababu naona hata ule hana maisha. Huyo jana hana maisha.
Said Ramovic? Kwa hiyo muda mchache anaondoka.
Ala, mapema tu. Tena kaja kipindi kibaya.
Engineer Hersi kazini kwake kuna kazi.
Kazini kake kuna kazi bora hata kwa Kibwana. Kwake ndio kuna kazi balaa. Yaani ni kwamba anatumiza sisi. Yaani kwa kifupi yule kama ataendelea tabia hii, ifike watu waache kidogo.
Bwana, toa uzi wako kwanza tuhakikishe bwana. Sije ukaa sio uzi kweli.
Mama, huu uzi wa Yanga ndio nilioangalia nao mpira jana huo.
Uzi wa Yanga hao. Bwana mtazamaji, huyu ni mwananchi kama unavyoona jezi yake hii hapa, lakini ameona leo aje amsapoti mtani baada ya matokeo mabaya ya Young Africans jana.
Simama, sio matokeo mabaya. Hata kama jana angepata ushindi, mimi kuvaa jezi ya Simba ni kawaida yangu. Hii sio hii tu. Ninazo nyingi sana nyumbani za Simba. Tunapokuwa na shughuli ya kitaifa, ni ya kitaifa, hii sio ligi yetu. Hii ni shughuli ya kitaifa. Pale inapepea bendera ya taifa na bendera ya Simba.
Kumbe nikajua kwa sababu ya matokeo ya jana.
Yaani mimi hata nifungwe laki, acha mbili ni chache, hata mfungwe goli laki, mimi ni Yanga kama Yanga.
Laki.
Ila kwenye shughuli ya kimataifa mimi nashabikia timu ile inayowakilisha bendera ya nchi. Hata angecheza JKT leo mimi ningevaa uzi wa JKT, sio Simba tu. Mimi ndio nilivyo.
Mimi ningetamani kuona leo ungevaa wewe ndai ungependeza zaidi.
Yaani ningependeza zaidi, lakini ingekuwa kama na wazihaki watu. Kwa sababu anayejua nafsi yangu ni mimi, watu hawajui undani wangu. Kwa hiyo nikiwa nimevaa hii moja kwa moja wataamini kwamba mimi nimekuja kuwachola. Kwa hiyo sikutaka ionekane hivyo. Kwa sababu leo nikifungwa, Simba akifungwa, nitakuwa nimeumia kama Taifa Stars ikifungwa.
Uonekane kuja kuwasupport.
Mama.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Haina shida.
Na mtazamaji wa Bwigane TV, kama unavyoona huu ni uzi wa Young Africans na huyu ni shabiki wa Young Africans, lakini kala uzi mpya kabisa huu ni wa safari.
Amenunua leo
Afu uzi mpya wa Simba.
49,000 amenunua.
49,000. Amenunua uzi wa 49,000 kwenda kushuhudia mtanange wa Simba akimkaribisha Bravos ya Angola. Namna gani vipi mtani naye ameamua kujumuika na Simba Sports Club, ameonyesha uzalendo, anasema hili jambo ni la kitaifa. Uzi wake huu hapa. Au ukitoka baadaye Simba akishinda au akifungwa utavaa uzi gani?
Akifungwa tunalia. Ni shughuli yetu, kilio cha wote hicho. Akifunga akishinda tunashereheka sherehe ya wote kama Taifa Stars tu. Mamangu.
Okay, shukrani sana.
Pamoja sana.